Mtazamaji wa STV Plus, tuko Manzese. Kile ambacho tunakifanya ni kuangalia ni nini ambacho ni mtazamo wa mashabiki wa mpira wa miguu kuelekea mchezo wa marudiano kati ya TP Mazembe pamoja na Simba Sports Club huko nchini Kongo. Tumeshuhudia juzi TP Mazembe ilikuwa hapa nchini na wakacheza, lakini kilichopatikana ni suluhu. Vingi ambavyo vilitokea, penalti ya Boko, lakini kuna mengi ya kuzungumza, ikiwa ni pamoja na hiki ambacho kipo sasa, ambacho kinaelezwa kwamba mashabiki ama klabu ya Simba haina imani na refa ambaye ameteuliwa kuchezesha mchezo huu wa marudiano. Nini mtazamo wa mashabiki? Tuko na shabiki wa klabu ya Yanga. Ukimwangalia kichwani kuna kitu ambacho amekivaa. Mimi na wewe hatufahamu chochote kuhusiana na hiki ambacho amekivaa. Naamini kupitia kile ambacho atakieleza yeye tuweza kukifahamu hiki ambacho amekivaa kichwani. Heshima yako.
Asante, nashukuru, alhamdulillah.
Ni nini hiki ambacho amekivaa kichwani?
Hii ni element. Na hii element nimevaa kwa sababu kuna mpira wa penalty ambao ulipigwa na Boko. Huo mpira umeenda juu mpaka sasa haujarudi. Ni tahadhari yangu kwa sababu utaporudi pengine unaweza ukaleta madhara. Sasa nimevaa element isije ikaleta matatizo.
Kwa hiyo hii inazuia ule mpira utakapo
Inazuia ile mpira utaporudi itakuwa ni matatizo sana.
mpaka lini?
Sijui alamu ya alamu, sijui leo kesho, sijui.
Kwa hiyo umechagua kuvaa hivi.
Kuvaa element kwa ajili ya kinga.
Hii ni kinga.
Ni kinga. Na shauri washabiki wenzangu wa Yanga wawe na element, mwenye element akanunue, asubirie huo mpira utaporudi usije ukaumiza vichwa vya watu.
Lakini wakati umevaa hii helmet, mashabiki wa Simba na klabu ya Simba imekuwa haina imani na refa kutoka Zambia. Wanasema Zambia na Kongo ni karibu sana. Wanadai hii ni figisu. Hili kwako kama shabiki wa Yanga unalizungumziaje?
Hili swala la kuzungumzia kwamba figisu zinafanyika kwa sababu kwanza Katumbi anafanya kazi nchini Zambia, alafu wapo ni jirani zao, hili si la kweli. Cha msingi wakaze buti wakacheze mpira uwanjani. Mambo yote yanapatikana uwanjani. Kwa sababu gani? Ukizungumza kwamba kuna ukaribu kati ya Zambia na Kongo, hata sisi ni majirani zetu pia. Sasa sijui ukaribu huo unakuwaje, kwa sababu na sisi majirani na Zambia na wale majirani na Kongo. Kwa hiyo swala hilo halina mantiki, watafute namna ya kufanya. Labda nizungumze kwamba kama ni figisu basi inawezekana fika kwamba wao kuna kitu ambacho walishazungumza na refa huyu ambaye wamempangua, wanaona kwamba tayari washaumia. Sasa hii ni hofu yao, lakini sina uhakika kwamba kutokapo na hofu mpira utakuwa mzuri tu. Wakaze buti, kama bahati yao watashinda.
Wanasema kwamba acheni kuwazihaki, wao wanaenda kuwawakilisha.
Hatuwazi haki. Wao wanawakilisha Simba. Kama wanawakilisha Simba wakacheze mpira, sio waache uoga. Kwa sababu walishakwambia kwamba hapa ni machinjioni kwa Mkapa, si ndio? Sasa leo wanabadilisha ratiba. Ina maana hapa sio machinjioni, machinjioni ni Kongo. Hilo halina ukweli ndani yake. Waangalie namna ya kufanya, hao watakufa tu.
Mtazamo wako kuelekea mchezo huo sasa,
Mtizamo watanyongwa tu, hakuna namna.
goli ngapi?
Sijui ni goli 2, 3 watafungwa tu.
Unamwambia nini Manara?
Manara aache kuchonga. Huyo kuchonga hakusaidii kitu. Aangalie timu yake anaipangaje au acheze mpira. Hiyo kuchonga haina mantiki yoyote.
Wanasema hii helmet uliyovaa kichwani ni bora ungegeuza bakuli ukaendelea kuchangisha klabu yako.
Bakuli kama kawaida, kwa mfano kama Madrid nao kuna wanachama wanachangia klabu, na sisi wanachama tunachangia klabu. Hata siku itapotokea hatuna mfadhili, tunamudu kujichangia. Angalia tulikotokea mpaka kufikia hatua hii. Hatuna mfadhili, hatuna baba. TFF wenyewe Simba. Kila kitu Simba, kila kitu Simba. Na ndio maana unakuta hata ratiba ya ligi inabadilika. Yaani wanaopewa kipaumbele ni Simba. Kwa hiyo sisi hatujali, sisi tunachangisha na mpira unaenda. Tuna pointi 71 mpaka hivi leo.
Huko mnaongoza ligi.
Tunaongoza ligi na bakuli yetu hiyo. Na hao ambao hawana bakuli bado wako huko nyuma wanakuja.